Shughuli katika kituo cha kupima uzito cha Juja ziligeuka kuwa mvutano mkali kati ya wakusanyaji wa taka na serikali ya kaunti ya Kiambu na maafisa wa mamlaka barabara kuu nchini KENHA. Ilitokana na lori la taka kuzuiliwa kwa madai ya kutolipa ada ya maegesho ya shilingi 65,000 baada ya kuzuiliwa katika kituo hicho miezi mitatu iliyopita. Katika hatua ya ukaidi wa wafanyakazi wa usimamizi wa taka wa kaunti ya Kiambu walivamia barabara kuu yenye shughuli nyingi wakiwa na vijiti na wakipiga kelele na wakilalamikia kile walichokiita ukandamizaji usiokuwa na haki kutoka kwa KENHA. Licha ya juhudi za naibu kamanda wa polisi wa Juja Linet Mugo kutuliza hali mvutano huo ikijumuisha majaribio ya mazungumzo kati ya pande zote mbili, hali hiyo ilibaki kuwa ngumu.
500 per day. Now the problem with government, hakuna mahali you go and scoop money kwa mfuko yako unalipa. Lazima ipitie nini? Process. Meaning hata tukichukua another bill yao, by the time walikuwa wametulipa over 180,000. Then another 2 weeks sitakuwa tu ni sako ambaye haishi.
Kuja hapa watu wachilie gari yetu na kazi yao izidi, sisi tuende kazi. Hatuwezi kaa na mazingira ambayo ni chafu. Na gavana wetu Kimani Wamatangi ameweka gari mingi sana kila sub county ya kuchukua takataka.
Sisi hatuna shida na watu wako wafanye kazi. Pia wao waturuhusu tufanye kazi. We are serving one Wanjiku. Shida yetu ile gari imeshikwa pale, imekaa hizo miaka ngapi? Miezi 3. Kila siku inaongezeka nini?
And because we are going to work, we are working for the same government. We will come up with a solution. Okay? And we are not supposed to be fighting because we are working for the same.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kiambu ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbiu ya KTN leo hii Alhamisi. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN.